Unyumba wanateseka sana. Ukifuatilia kitu kenye kinatuma wanateseka sana ni juu walifanyaka mashua zenye hazimérite. Ndio maana wewe mtafuta kama unatafuta chagua mwanamke, ujikaze ule mwanamke umchague na mulishe kala naye muda wa kutosha, ushamwétudier, ushayua iko na comportement gani. Mais hapana kuona tu kwa Facebook directement unamtamani, unampenda, na après pale unaanza ongea naye, après pale siku kidogo unaenda mtambulisha kwa kanisa. Ile ni problème sana. Juu wakati utaanza angalia ile maproblème zake, ile mashida zimwa zimwa zetu uko unapitia ya mubaya, utashindwa kufanya nini? Kumwacha. Juu utakuwa unasema mbona huyu nishamtambulisha kwa maaskofu wa kanisa, mbona nishamtambulisha kwa pasteur na évangéliste. Utashindwa kabisa kumwacha juu ya nini? Paske ulienda tambulisha mtu na huyo mjua mzuri. Ndio maana ni ya mzuri sana sisi vile bajeni tunajua jinsi ya kukuwa nachunguza mtu na tunamuona mzuri mtu mwenye unatafuta anza naye maisha ya uchumba. Na kuna koka engine problème bajene biko nao. Bajene wanazoea tu ataona tu fille anapita mquartier directement unamwona unamtamani. Usikuwe na pupa mumambo ya kuchagua, aiombake kukuwa na pupa mambo ya kuchagua. Inaombaka unatuliza tu roho yako kimya, unalomba shauri wakati unafika mwile niveau ya kuoa kuolewa. Mais ukapenda ujiongoze wewe peke, hautafika mbali mu mambo ya kuchagua. Ndio maana tujikaze, tuwe natanguliza Mungu mu mambo yetu yote. Mambo ya ufiançailles, kama unayo ushakuwa adulte, ushakomala, ushafika mu niveau ya kuoa, unajikaza mwile fiançailles yako unatanguliza kwa Mungu mbele. Unaambia Mungu, unaomba akusaidie, akupatie ule fille wa mapenzi yake wa bien mwenye mtakorogana naye munyumba. Kuna kwa watu wa mingi sana wanafanya bunyumba panda desa, unaona wanaachana na walifanya mariage. Utajiuliza kwa kwa watu wanaachana nijua nini? Ni paske ule mtu aliingia mu kufanya mariage swate naye apata elimu ya kutosha ya unyumba. Njo tuona waamua wanaingia munyumba twaza wanakorogana, jua nini? Hana elimu ya kutosha. Ndio maana inakuwa ya mzuri sana sie bajene, wakati tunaifika mwile niveau ya kuoa, tujikaze kwanza, tunachagua watu wanitaka ba marraine na ba parrain make bale njo wanitaka bababa ba ndoa. Sasa bale njo watu wa mzuri wenye sie sa vile bajene tunaweza balomba mashauri juu watusaidie mu maisha yetu ya kesho, future yetu ikuwe bien. Mais utena angalia jeune ndafanya mariage, utena angalia mtu mwenye mshimamia kwa mariage ni mtu mwenye viko naye niveau moya kiakili, kimawazo, capacité ni moya. Shaule atakusaidia nini na mashauri hakuna. Ndio maana ukifika mule niveau ya kufanya mariage, unachagua wale ba vieux sages. Par exemple, ba révérend pasteur, ba bishop, bazia kanisa. Wale wenye viko na maarifa ya ukubwa, viko na akili moya ya yeko yuko sana, batakusaidia kwa mashauri. Problème c'est ba jeune tuko nayo, juu unaangalia mwenzako, rafiki yako iko sote na lare, iko na pesa, aseme acha niende chagula yule atakuwa babangu wa ndoa. Juu namuona iko na pesa, sio mimi atanuzia veste, atanuzia bukari, acha nishimamie. Ile veste mtu anaweza kuuzia me na ile buka anapasha kuuzia me ile kitu ukafata ule mtu akushimamie juu ya ile kitu inaweza tuma unapoteza maisha yako kubure na ndoa yako inaharibika. Juu ya nini? Ulichagua mtu mwenye ana maarifa ya kuzidi wa kukusaidia. Ndio maana mkuchagua tujikaze, tukue na chagua vizuri. Ukasoma katika kitabu cha Mwanzo chapitre 2 verset 23, wakati Adamu anafanya chaguo, ye problème ni Adamu alifanya mu jardin d'Eden, ye anaanza tambulisha aseme, tazama nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Iko naanza tambulisha Mungu kwa Eva, japo Mungu ndio mwenye aliumba Eva déjà. Na kuwa wale bajene wengine wenye watavuka ile eneo ya kutambulisha, wanaanza sema aseme, angalia huyo bibi yangu, angalia unaenda tambulisha mtu mwenye wewe mzuri au ya muelewa. Na kitu kenye deuxième Adam alifanya, Adam alifanya ile problème ni jua nini? Ni parce que ye Mungu alimtengenezea Eva Directement akapita akamchagua na haya mchunguza mzuri. Ndio maana msie wa jeune, wakati uko unachagua fille, unajikaza unamchagua, unahakikisha unajua huyu fille kweli anaokoka. Fille mwenye unajua mwenye atakusaidia hata mu maisha yako. Na ingine ukitafuta chagua fille, ujikaze uchague ile fille mwenye atakusaidia, ujiangalie wewe peke na capacité yako na domaine yako. Kama unaona swate uko mhubiri au mwimbaji, unajikaza uende oa sa vile ule fille mwenye unajua naye anaokoka ya mkanisa tu wa bien, swate ni shemasi yule ndio atakusaidia. Juu wakati.